Oi, karibu sana katika hadithi. Leo ni Chule sehemu ya 8. Hadithi hii nzuri kabisa, inakujia hapa kila siku za Alhamis, na mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa ninaiupload hapa ndani. Karibu. Well, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea kupata vitu vizuri sana kutoka hapa ndani. Katika hadithi hii ya Chule leo sehemu ya 8, tunaendelea, lakini kama ulipitwa na zile sehemu zilizopita, tafadhali sana rudi nyuma tu, utaweza kuipata kuanzia episode ya kwanza mpaka leo hii episode ya 8, alafu tutakuwa tunakwenda vizuri sana. Lakini katika kujikumbusha tu, ili twende sawa kwenye episode ya 7, tuliona namna ambavyo Chule amefumwa na Mchiro, na baba yao ndo amewafuma pande fulani hivi za polini na nini huku na huku. Chule akawa amekimbia, ameenda wapi tukawa hatujui, lakini baba yake sasa, baba yake Mchiro akawa amekuja hadi nyumbani kwao Chule. Pale ndo tumeishia kwamba tayari amefika na wanaanza kujibizana hivi na mama yake, mama yake Chule. Sasa leo tunaendelea katika episode ya 8 hii hapa, hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyo hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Okay, nasema hivi, Mama Chule akufurahishwa na kitendo cha Mr. Peleleza kumuita kijana wake mbwa. Hata hivyo, baba huyo hakuonekana kujali kitu chochote. Alimwambia, leo nimekuja kistaarabu, na kuomba umwambie kijana wako tabia ya kumfatafata binti yangu akome kabisa. Siku nikimkamata anacheza kwenye anga zangu, nitarudi hapa kukuletea kichwa chake. Oh jamani, alizungumza kwa hasira Mr. Peleleza. Chule hamfatifati binti yako, ila huyo binti yako ndiyo anamfatafata mwanangu. Sasa nenda kamkanye mwanao, mazoea na familia yangu sitaki. Hatari sana hii, alijibu mama yake Chule ambaye alikuwa hata hajawahi kusikia chochote kwamba mwanae Chule ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa mzee huyo. Mama hajui chochote ila ndio hivyo kaaka na yeye. Hatari sana. Ulizuka mvutano mkali wa kama dakika kadhaa hivi kabla ya Mr. Peleleza sasa kuamua kuondoka zake. Aliacha ametoa vitisho vya kutosha. Akiwa ndani, Chule alisikia kila kitu na alijua tayari ana kesi nzito kabisa ya kujibu kwa mama yake. Ehe, na wewe kimekukuta nini hadi unaanza kumtafuta Mchiro? Ina maana wanawake wote hapa kijijini hujawaona, sio? Kweli bwana, mama yake Chule alikiwasha kama hivyo. Mama, wote nimewaona, lakini Mchiro nimempenda sana, lakini hata yeye pia ananipenda kupita kiasi, alijibu Chule mara baada ya kukaa kimya kwa sekunde kadhaa. Jibu hilo lilimvunja nguvu mama yake. Alikuwa amesimama, ila ilimbidi akae kitako wazungumze vizuri na mtoto wake. Chule, wewe sio mtoto mdogo mwanangu, unafahamu kila kitu kwamba mimi na yule baba hatuelewani kabisa, na sio tu kwamba mimi, ila tangu marehemu baba yako walikuwa hawapatani hivi hivi. Wewe mwenyewe hakupendi na unajua hivi, unategemea hata kama yani ikitokea kwamba mnafunga ndoa na huyo Mchiro wako itawezekana vipi? Swali la mama lilikosa jibu. Licha ya onyo kali kabisa lililotolewa na Mr. Peleleza juu ya kile ambacho kinaendelea yeye na binti, yeye na kijana yule Chule, alimchimba mkwara, lakini akampa kipigo pia kitakatifu binti yake, kipigo cha mbwa mwizi kabisa. Lakini bado wawili hawa waliendelea na mahusiano yao, ila kipindi hiki ilikuwa ni kwa tahadhari kubwa sana. Fatma sasa aligeuka mwiba, kwani alikuwa akiyafuatilia kwa ukaribu sana mahusiano ya Chule na rafiki yake Chiro. Kusingekuwa na sheria, Mr. Peleleza angeshamchinja siku nyingi Chule, lakini aliogopa kuozea jela. Kila kukicha aliwaza na kuwazua juu ya nini cha kufanya ili aweze kumlinda binti yake asiguswe kabisa na Chule. Siku hii alivuta tena bangi zake na kutua nyumbani kwao Chule. Akamkuta mtu na mama yake siku hiyo walikuwa pale nje ya nyumba yao. Kwa sababu mtoto wako ameshindwa kumwacha binti yangu, na mimi ninasema nitawaruhusu wawe pamoja, watafunga ndoa, ila sharti moja tu, Chule anyoe nywele. Oh. Hey, Chule anyoe nywele. Sasa tunajua kwamba Chule ni sharti alilopewa, atakiwi kunyoa nywele. Akinyoa nywele wanasema kwamba atakufa kabisa. Sasa na mzee huyu hapa anataka kutumia kigezo hicho hapo kwamba inabidi Chule anyoe nywele sasa kama kweli anahitaji kuwa na binti yake. Kitu gani ambacho kitaendelea? Je, ni kweli Chule atanyoa nywele? Akinyoa nywele itakuwaje? Tutakutana katika episode ya 9 ya hadithi hii hapa ya Chule. Patakuwa patoshi, patakuwa sijui. Usikose, itakuwa ni siku ya Alhamis nyingine. Tafadhali sana hakikisha una subscribe na kuwa rafiki wa channel hii hapa kwa ajili ya kupata mastori juu ya mastori. Hey, niite Juma Ngoma, bye bye.